Ya kumalizana na mgosi wa ndima kutoka pale Handeni, shabiki kindakindaki la Young Africans. Sasa hivi ni zamu ya John Mangia, komando la Simba Sports Club. Aliniahidi huyu Afrika Kusini anaenda, lakini alikwama, sijui nauli alikula au ilikuwaje. John Mangia,
Sijakuahidi South Africa kama nakwenda. Ni kama nabakia nyumbani kwenye mapambano makali.
mapambano gani unapambana hapa nyumbani?
Sio naingia finali. Hatuwezi kwenda wote.
Kwa hiyo Simba imeingia fainali kwa ajili yako wewe, umebaki nyumbani.
Mimi nashuhudia finali ya pili mimi. Hii ya pili.
Mangia anakuuliza hivi, Simba hii imetinga fainali jana kwa wewe mapambano yako uliyofanya huko nyumbani?
Ya pili na mimi nashiriki na mapambano. Yapo mapambano yangu.
Mapambano gani ambayo umefanya huko nyumbani?
Yapo. Huwezi kusema hadharani hapa. Mapambano tena yapo makubwa.
John Mangia, mna furaha sana mashabiki wa Simba.
Tena furaha kubwa sana. Baada ya miaka 32 tunaingia finali. Rekodi niweka mimi 93 na hii niweka tena mimi mwenyewe 2025.
Rekodi gani?
Si kuingia tena finali mara pili. Ninaweka mimi 2093 na hii 2025.
Lakini mwaka huu wakati tunaingia fainali, mtani wako 20, 21, 22 si alishatinga fainali?
Yeye kaingia kama yeye. Kama mimi Simba. Hii finali ya pili hii 93 kocha ni Kibale ni Mputa. Na jana kazungumza. Jana kazungumza jana. Jana kazungumza Simba anaingia finali tena. Anaingia finali na hii ni finali ya pili. Simba kaingia.
Baada ya dakika 90 kutamatika, nimemsikia CEO wa Simba Madam Zubeda Hassani Sakuru akisema kuwa baada ya kutinga fainali inshallah kombe litakuja Tanzania.
Zubeda. Simba anajipanga shehe. Simba Salum. Ngomba sikia nikwambia nini? Kuanzia juu mpaka chini. Kitu hichi kimoja. Ukiwa timu weki basi unafanikiwa. Lakini kama sio timu weki huwezi kufanikiwa. Mafanikio ni kuanzia uongozi wa juu Mama Samia mpaka chini. Viongozi wa staff wa Simba wote letu ni moja. Maana Simba nguvu moja ndio hii hapa inaonyesha. Ubao bora Angochini Kachola ndio hii hapa.
John Mangia, ukitazama Simba ya misimu mingine nyuma ilikuwa ikienda viwanja vya ugenini michuano ya kimataifa inapoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini Simba ya Fadlu Davids msimu huu imeonekana ikistahimili vishindo katika viwanja vya ugenini. Magoli mengi iliyofungwa katika uwanja wa ugenini ni pale nchini Algeria katika mji wa Constantine baada ya kufungwa goli 2-1 dhidi ya CS Constantine. Ni kweli Fadlu Davids ameibadilisha Simba Sports Club?
Simba kwa kuingia robo finali kila kadhaa, kila msimu kadhaa Simba inajifunza. Sababu upande wa pili pale Zibeza robo makarobo. Leo hii Simba iko finali. Kwa Simba kajifunza mengi sana kupitia makocha mbalimbali. Kocha wa mwisho ni Gomez wa Simba. Tunakwenda FC Vita pale Kongo. Penalti ya Kishi Mgaru Mshimba ndio inafuta pale Simba kufunga goli 5. Kwa hiyo Simba imeshajifunza. Baada hapo tena Simba anatiririka tu. Akicheza away draw au 1-0 au anashinda mwenyewe. Ndio hii hapa Simba mpaka anaingia finali msimu. Kafunga magoli machache sana away msimu. Mimi nawaheshimu kocha wote walipita Simba. Mpaka wachezaji wote. Wote kwa kipindi mbalimbali. Mimi nawaheshimu. Sababu huwezi kwa dharau. Lazima wasifie wote. Wote mpaka huyu. Wote mpaka Kibadeni, mpaka unatiririka. Wachezaji wote wa zamani heshima yao tuwape. Wakina Chama nani? Wote washapita Simba. Lazima tuwasifie.
Mangia, ukitazama mechi ya jana ilikuwa na idadi kubwa sana mashabiki wa Simba Sports Club katika uwanja ule wa Moses Mabhida. Je, kwako wewe ulitarajia lile linaweza likatokea?
Mimi nipo najua sababu ule mji wa Tanzania wengi wako jirani. Na wengi sana wanazungumza Kiswahili cha Tanzania. Wengi sana hapa wanaojiwa jana. Wengi wako Tandika, wengine wako Mbagala, wengine wako Kinondoni, wengine wako Chanika, wengine Kigogo, wengi sana. Tobias panahoji. Mimi mbona naangalia Azam TV live. Tobias wengi sana panahoji jana. Wengi sana zaidi ya 80. Wengi sana kutoka Temeke, Membeanga. Muungano wa Hassan Hussein namfahamu, ni mwana Simba mwenzangu. Akaa Mkoroshini nyuma kwa Boniem. Nimemwona jana azungumza Temeke Mkoroshini Membeanga. Kabisa ubao ubela huo.
Lakini Mangia, baadhi ya watani zenu wanasema kuwa VAR jana ilikuwa upande wenu imewabeba. Ni kweli VAR jana imewabeba nyinyi?
VAR yeye ni ya wote, sio Simba peke yake. Yeye ni ya wote. Stellenbosch na Simba. Uko pale maamuzi. Penalti Kibdanizi VAR inakataa. Goli lao VAR ikakataa. Huwezi kusema VAR ni ya Simba, pana. Ni VAR ni ya wote. VAR ni ya Simba na Stellenbosch. Hata zikaongeza dakika 8. Zikaongeza dakika 8. Sio za Simba peke yake. Ni Stellenbosch na Simba.
Unaenda kukutana sasa na RS Berkane katika mchezo wa fainali. Unaona ukitoboa mbele ya RS Berkane?
Mungu akinijalia inshallah, sababu naanzia hoi tarehe 17 mwezi ujao.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalia Simba anatoka fainali. Sababu maandalizi bora ya Simba kuingiza uongozi. Simba msimu tutatoka fainali.
Mangia, mimi nikushukuru sana.
Asante.